Afadhali nilivyokuona. Habari za saizi?
Ah, nzuri babangu. Marahaba baba.
Mama bwana, mguu ulikuwa anakuja nyumbani kwako, na dhumuni la kuja kwako ni huyu kijana wako
Mawazo.
Unajua bwana, sisi hapa kijijini ni ndugu, sisi hapa wote ni wamoja. Kwa hiyo unapokuwa unaona mtu anakwenda tofauti, nimeona sio vyema mimi nikamkabili mwenyewe Mawazo, lakini nimeona kwanza nipitie kwako wewe ili uongee na mwanao. Ukaribu wa mwanao na mke wangu kwa kweli mimi siupendi kabisa, tena siutaki, kwa sababu nimejaribu kukaa chini na mke wangu, nimeongea naye sana kwa kina. Yeye ananiaminisha kwa kusema wale ni marafiki, sijui toka wapo shule na nini, lakini mimi sasa kila nikiangalia ule ukaribu waliokuwa nao na urafiki wao wa mwanamke na mwanaume, ili jambo aliniingii kabisa akilini. Sasa basi nikaona itakuwa sio busara kama nitakuwa sijakufikishia hizi taarifa wewe kama mzazi. Naomba kaa na mwanao chini, zungumza naye aachane kabisa na mke wangu.
Kwanza nashukuru sana babangu kwa kutumia busara na kuja kwangu kunieleza hilo. Lakini la pili babangu, ni kutoe wasiwasi kwamba nitakaa naye na nitamueleza hili analolifanya. Kiwastani angekuwa anafanyiwa yeye angejisikiaje? Halafu maisha ya urafiki wa mke wa mtu na yeye muuni, hivi unaleta picha hapo?
Yaani sasa hivi hata mimi mwenyewe hapa kijijini nimekuwa sina amani kabisa kwenye kutembea. Utasikia nikipita watu wananong'ona, oh, zumbukuku ulimwengu upo huku. Mara oh, bwana nani sijui ndama fikiri mali zako zinaliwa. Kinachoniuma zaidi mama yangu, yule mimi ni mke wangu wa ndoa, sio hawala kusema tumekutana huko tumeamua kuishi. Hapana, ila yule ni mke wangu. Sasa hiki kinachoendelea nahisi kabisa mwisho wake unaweza ukaja kuwa mbaya, kwa sababu binafsi nimelifikisha kwako. Nikiona mwanao bado anaendelea na harakati zake, haki ya Mungu mimi naapia kwa Mwenyezi Mungu, siwezi nikavumilia.
Babangu, hiyo busara kwanza uliyotumia imekuwa busara kubwa ya kunifuata mimi na kunieleza. Na nakuahidi mimi nitakaa chini na nitaongea naye. Nitaongea naye na nitamwambia kabisa hichi anachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo baba, usifanye chochote, usifanye lolote. Wewe babangu tulia tu, unisikilizie mimi kadri nitakavyokaa naye, na nahisi kabisa nitakavyomueleza huu urafiki naenda kuumaliza na kuukata kabisa.
Haya, mimi sina mengi zaidi kwa sababu huku nilikuwa nakuja kwa sababu nafika nyumbani kwako, basi sina budi mimi acha tunirudi nyumbani.
Sawa sawa.
Haya, wewe si ndio unaelekea shambani?
Eh, naenda shamba.
Basi twende mama yangu. Kwa kweli bwana inakuwa sio vizuri kwa sababu nimeona hata kama naweza nikaenda nikamvaa mwenyewe tutazungumza vizuri, lakini kuna uwezekano tusielewane Kiswahili. Ndio maana nikaona bora nikufuate wewe.
Afadhali nilivyokukuta shoga yangu. Huko mme wako nimemwona kwa macho yangu anaenda kwa mama Mawazo. Shoga yangu.
Wewe nawe.
So wewe nawe. Mimi najua kabisa yule anaenda.
Sasa kwa mama Mawazo kumefanya nini?
Kwani hujui kama mama Mawazo inasemekana wewe ndo unatembea naye hapa kijijini, chote anajua.
Sikia nikwambie Enjo. Yaani Mawazo kama wewe na mimi. Mawazo hata siku moja hajawahi kuwa mpenzi wangu. Mawazo mimi ni rafiki yangu kama wewe.
Nahoza. Wewe ninayekujua mimi toka tulipotoka udogo mpaka sasa hivi unavyokunia unataka kusema kwamba Mawazo ni rafiki yako tu. Kuna urafiki gani wa kike na wa kiume?
Basi naomba nikutoe fikra hizo kabisa kwenye akili yako. Mimi Mawazo sio rafiki yangu wa hivyo, ni rafiki yangu wa kawaida ambaye tunasaidiana. Nikiwa na shida mimi, Mawazo ananisaidia, na Mawazo akiwa na shida mimi namsaidia. Yaani usijiwekee akili hiyo hata siku moja. Mimi naomba nikuaminishe wewe ili watu wengine waweze kunielewa. Sasa kama mimi wewe unielewe, watu wengine wote sitakuwa hivyo hivyo.
Kwa ile haraka haraka nilikuwa namuona anatembea nayo mume wako. Sio kusema kwamba eti hawezi kumfanya chochote. Kuna kitu kule na kuna jambo linaendelea.
Mume wangu hawezi kwenda kumfanya kitu chochote Mawazo wala mama Mawazo. Nikwambie kitu. Bana, sikia nikwambie kitu. Mimi jana niliacha kipande changu pale. Kwa hiyo kama vipi twende kanisaidie.
Mawazo ndo angekusaidia hayo mambo yako hayo ya kwenda kulima, sio mimi. Si Mawazo rafiki yako au?
Haya bwana, twende.
Ehe, afadhali nimekukuta Chris. Unajua mimi mambo ya masiala masiala sipendi. Si unanielewa? Kwa sababu huyo mpumbavu mwenzio anachokifanya, anachokitafuta kwangu mimi atakipata. Mimi nakwambia kweli ndugu yangu bwana. Unaona bwana? Kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Eh? Yaani mimi yule anatembea na mke wangu tena anajiachia hadharani, ananichukuliaje mimi? Mimi nitakuja kumfanyia jambo watu wote hapa kijijini hapa wataniona mimi sifai. Sijui umenielewa? Na kuanzia sasa hivi sioni hasara kutembea na kikopo cha mafuta. Haiwezekani mtoto mdogo kama yule mimi aniletee dharau. Ananichukuliaje mimi? Hivyo najua mke anavyouma. Eh? Naongea na wewe alafu nakaa kimya. Manake unasadikisha anayoyafanya rafiki yako wewe kwako safi kabisa, si ndio manake? Sasa mimi nitakuonyesheni wote, nitakuchanganyeni. Ni kitu ambacho hakiwezekani bwana. Yaani mimi mtoto kama yule anakuja kuniletea mimi madharau. Anajua mimi na mke wangu tumetoka wapi? Eh? Mke wangu mimi nimetoka naye mbali. Leo hii mke wangu kila ninachomwambia anisikilizi, anamsikiliza yeye. Yeye nani bwana? Mimi sitaki. Mwambie sitaki. Nakwambia ndugu yangu, mtaniona mbaya hapa kijijini. Na mimi ubaya nimeuzoea. Nakwambieni kabisa mimi siogopi kitu mnavyoniona hapa. Vitu vya kipumbavu. Kwa sababu haiwezekani kabisa mtu mwenye akili zako timamu unakaaje unajiachia na mke wa mtu tena hadharani watu wanakuona. Nini maana yake? Wewe unanichukulia mimi hapa, mnanichukulia mimi hapa kama kibohola vile. Si ndio maana yake? Mimi nakwambia hapa, mimi hapa lazima niwe mfano, nimuonyeshe mfano ule mtoto. Haiwezekani. Wewe unakuja unatembea na hadharani watu wanakuona, nini maana yake? Yaani kwa yule kidume sana, si ndio? Sasa mimi nitamuonyesha kwa kusema mimi ndio vidume wa vidume, pumbavu wahedi. Sasa na wewe sasa kama unabisha ingia mfuate kwenye mkumbo. Alafu utaona nitakufanya nini mimi. Haiwezekani ulete habari za kipumbavu. Ala.
Wewe Mawazo. Ha? Ah, nilienda kwa Angel mara moja. Na wewe pia unaenda?
Unajua kuna mechi siku mbili hizi hapa. Kwenda uwanjani kidogo kupasha pasha niongeze ongeze pumzi kidogo. Unajua?
Mawazo wewe utosheki. Mpira uliokuwa nao wewe mguuni kila mtu anaujua kwenye hichi kijiji. Watu wote wanakufahamu Mawazo ni mchezaji mpira mzuri. Nini sasa pumzika bwana, mazoezi leo.
Leo ni pumzika mazoezi?
Ndio.
Unajua kile ambacho mnakipata kwenye mpira mnapokuwa mnanitazama ni kwa ajili ya mazoezi. Na mpira ni hobi yangu.
Lakini mimi leo naomba nikuombe kitu Mawazo. So unajua Mawazo na Nahoza hawezi kupingana kitu eti?
Ndio.
Kama kweli mimi leo nataka kupumzika kufanya mazoezi, utaenda kesho. Sikia nikwambie bwana, mimi kuna kitu nimeandaa kizuri kabisa nataka nikakupe.
Nyumbani?
Eh.
Zawadi gani?
Karanga.
Naoza bwana.
Twende bwana.
Lakini bwana naoza bwana mimi unajua yani naenda tu basi kishingo shingo upande
Sio basi tena wewe kula kuna kudoga na kujua karanga.
Vipi?
Unasalimiwa, mambo vipi? Mawazo rafiki kwa na nini?
Mawazo ndugu yangu, yaani mawazo yako ni mafupi kama jinsi jina lako lilivyo. Vijana wengi huwa tuna mawazo potofu kabisa, kwamba tumekaliliwa na huu usemi unaosema cha mtu liwa na mtu kutu, chuma yake nini kutu. Kaka, umeona mwanamke ni sumu hatari, tena nyoka sofa kabisa.
Kwa nini unasema hivyo Chris?
Kaka, ninachokwambia nakielewa fika na wala silopoki. Mme wake anashafahamu kila kitu, kwamba mguu wako mguu wake, anajua una mazoea makubwa sana na mke wake. Angalia, atakutoa uhai.
Naoza, hebu tangulia nyumbani. Mimi bado nipo na Chris kidogo. Sikiliza Chris, nikwambie. Sio kweli kwamba mimi na mahusiano na yule mwanamke.
Ha?
Nahoza mimi ni rafiki yangu tu.
Mawazo, we kwa kuwa rafiki yangu, tena ni kama ndugu yangu wa jirani sana, kalili hiki ninachokwambia, kaa mbali na yule binti. Hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume tangia dunia hii iumbwe.
Sasa imekuwa tofauti kati yangu mimi na Nahoza. Nahoza ni binti ambaye tumezoeana muda mrefu na urafiki wetu ni wa muda mrefu. Huwezi amini, urafiki wangu mimi na Nahoza tunasaidiana shida zetu mbalimbali. Nikiwa na shida namsaidia, nikiwa na shida ananisaidia.
Mawazo, tusipoteze muda. Kalili hiki ninachokwambia, tuondoke zetu. Tuondoke bwana wewe. Afu leo vipi, leo mechi ilikuwaje?
Kwa hiyo Fatuma rafiki yangu, ina maana ndio umeshindwa kabisa kutetea penzi lako kwa Mawazo.
Dazawadi, sio kama nimeshindwa. Napambana na nitaendelea kulipambania penzi langu. Hivi yule mwanamke anijui mimi? Mimi kwanza namshangaa. Ana shida gani? Yeye ni mke wa mtu, ana mume wake. Kwa nini amchukue mimi mpenzi wangu?
Lakini huwezi jua, labda mwenzetu anatumia nguvu za giza, maana si rahisi.
Kwa hiyo kama bwana wake anaona mtoshelezi, anaamua kunichukulia mimi mpenzi wangu, nitamkomesha. Sitaki ujinga kabisa na mawazo yangu. Alafu hiyo mawazo yenyewe sasa ukiongea naye kuhusu Nahoza, yani anakuwa mkali. Mimi ni rafiki yangu, hayo mawazo yako tu si na nini? Urafiki gani muda wote mnagandana?
Ila Fatuma mdogo wangu, hakuna cha kufanya kingine. Cha msingi hapa uende kwa mume Nahoza, ukamwambia kila kitu. Tabia anayoifanya mke wake sio nzuri. Haoni kama anamdhalilisha mumewe? Yes, ana mume wake. Kwa nini leo aje kwa bwana wako wewe? Mimi nahisi hiyo ndio itakuwa njia sahihi. Ukimwambia mumewe kila kitu kitakaa sawa. Shoga yangu yule mtoto mdogo sana bado hajatushindwa. Jua alishazama, tuondoke. Njoo nikutishe tuondoke shoga yangu. Tamkomesha huyo. Wehe, angenifanyia mimi hivyo. Wewe kwanza mimi sitaki masiara. Amchukue bwanangu, mimi namwangalia. Kwani unijui? Ningemuonyesha, ningemfumua yule maji angeita mma. Wewe mimi sitaki hata masiara. Ila shoga yangu nipo pamoja na wewe. Tamuonyesha mbona yule.
Ehe, wewe mwanamke unatoka wapi?
Mume wangu. Natoka kwa Angel.
Hebu kuwa muelewa, sijakuuliza ulienda wapi, nimekuuliza umetoka wapi.
Sasa hapo mimi wangu nimekosea nini? Nimekwambia nilienda kwa Angel, lakini wakati narudi njiani nikakutana na Mawazo.
Wewe. Hivyo mwanamke unanitafuta nini mimi? Eh? Mara ngapi mimi nazungumza kila siku jambo hili? Kwa nini unaniletea mimi vitu vya makusudi? Hivi nyinyi wanawake mnatakiwa nyinyi muupendwe vipi? Mnatakiwa nyinyi mfanywe nini? Mnatakiwa muambiwe nini ili muelewe? Eh? Wewe si unazalilisha wanawake wenzio. Hivi kweli kama mwanamke mke wa mtu unaongea kirahisi rahisi, nilienda si kwa nani? Wewe hivyo una akili timamu wewe? Ah, hivi mwanamke mwingine.
Alafu wewe mimi nikwambie nitakuja kukufanya kitu ambacho watu wote hapa mimi watanishangaa. Hivyo unanichukuliaje mimi? Unanichukulia poa, si ndio manake? Mimi sipendi vile mambo yako kijinga kijinga hayo. Mimi nakwambia kweli. Ipo siku mimi nitakuja kukukamata nikung'ate nikutoe kolomelo mimi. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Au unavyoona mimi nacheka cheka unanichukulia poa? Mimi sio mtu wa kuchukuliwa poa, mjinga wewe. Ala, wewe unanitia mimi habari za kipumbavu bwana. Alafu kila siku mimi nazungumza jambo moja na wewe. Wewe mtu gani ambaye hutaki kuelewa? Kwenda zako huko, usilete mimi habari za kipumbavu.
Hivi huyu haya yote ndio kwa ajili ya Mawazo au jambo lake lingine?
Mawazo,
Naam mama.
hebu nielezee kwa kina kilichokuwa katikati kati ya Nahoza na wewe.
Mama, kati yangu mimi na Nahoza ni urafiki tu, hakuna kitu kingine.
Yaani usiniambie hivyo, alafu usiniambie kirahisi hivyo.
Unajua mama unavyosema kwamba urafiki na watu wengine hamna mpaka na mke wa mtu. Sasa wanataka uadui na huyo mwanamke au?
Kwa sababu gani? Umenielewa? Mimi napokea lawama mara kwa mara kutoka kwa mume wake Nahoza, akikulalamikia kwamba wewe una mahusiano na mke wake.
Sikiliza mama, nikwambie kitu. Yaani haiwezekani mtu anatoka huko anakuja pa nyumbani anakuambia mimi niachane urafiki na dada fulani kwa sababu ni mke wake. Anapata wapi huo ujasiri? Alafu na wewe mama unafahamu kabisa kwamba Nahoza na mimi ni watu ambao tumesaidiana kwa muda mrefu sana. Na urafiki wetu ni muda mrefu sana. Hukuwahi kuona hata siku moja kuna kitu chochote mimi na Nahoza tumekifanya, wala kusikia wala kushuhudia. Na hata hawa ambao wanakuja kukuambia hivyo vitu hawajawahi kushuhudia mimi na Nahoza huenda tunatoka kwenye chumba fulani, tunatoka gesti au tunatoka sehemu fulani kufanya kitu fulani. Kila wakija wanazungumzia urafiki, urafiki, urafiki. Urafiki una ubaya gani mama?
Sasa mimi nataka nikuambie kitu mwanangu. Kwani wewe mahusiano mpaka uyafanye na mke wa mtu? Urafiki gani ambao wewe unautengeneza, umenielewa, uliopo kati ya kwako wewe na yule Nahoza? Kwani kuna nini hapa katikati? Sitaki urafiki tena wa wewe na Nahoza, kwa sababu kadri siku zinavyoenda huu urafiki utaenda kufika sehemu isiyo salama.
Kwa hiyo anataka uadui, anataka nini? Kwa sababu kila kitu ni amani, urafiki ni upendo tu wa kawaida. Yeye analazimisha mimi na yeye tutengane, na maana tuweke uadui, si ndio? Sawa, mimi nikitengana na Nahoza anajua matokeo gani ambayo atayapata kwenye ndoa yake.
Na kama ni urafiki, basi urafiki ulikuwa wa utotoni, yeye alikuwa tayari hayuko kwenye ndoa, lakini sasa hivi Mawazo nani Nahoza yuko kwenye ndoa. Kwa nini wewe unang'ang'ania? Alafu kutwa unakaa mimi kunipa pressure. Kwa nini unanipa pressure? Kwa hiyo mimi kama mzazi sina namna ya kukwambia wewe mwanangu ukanisikiliza, au kwa sababu unaniona mwanamke. Unaniona mwanamke ndio unaniona sina nafasi kwako ya kukuelimisha wala ya kukuelezea tatizo lolote.
Ah, mama inatosha. Kama wewe hauniamini basi. Haiwezekani wewe naye unashirikiana nao. Mambo gani hayo?
Wewe fanya unavyojisikia, lakini bado mimi nitabaki mama, bado mimi nitakuwa na nafasi kwako ya kukuelimisha chochote. Nataka kutia eka eka ya nafsi tu mimi hapa. Mtoto mmoja mmoja kama roho jamani. Kutwa kesi. Mara mumewe Nahoza kaja, mara si mama ananitishia. Leo unamwambia mwanangu hataki kunisikiliza mimi. Kwa nini? Ananiona kwa vile mwanamume mimi mwanamke. Mimi inaniuma bwana.
Mke wangu, hivi kwa nini unapenda kunikosesha furaha na amani? Hivi unajua ukaribu wako wewe na Mawazo, unajua kiasi gani unaniathiri mimi?
Mume wangu, nizungumze na wewe mara ngapi? Niongee na wewe mara ngapi kuhusu Mawazo? Kila siku kukicha Mawazo, Mawazo. Mawazo mimi sina naye kitu chochote baba.
Eh? Hivi kuna uwezekano gani kati ya mwanamke na mwanaume kuwa marafiki? Sio kuniona mimi mbumbumbu mzungu wa reli.
Unanikosea sana mume wangu. Sikiza nikwambie kitu. Ujue Mawazo mimi nimesoma naye. Nimekuwa naye, ni rafiki yangu tu wa karibu, yani sio kitu kingine chochote. Unanielewa? Alafu kitu kingine, mimi Mawazo hawezi kuwa na mimi kitu chochote kwa sababu nimeshamuelekeza mimi ni mke wa mtu. Lakini yale mahusiano ambayo tuko nayo mimi na Mawazo hayawezi kuvunja ndoa yetu mume wangu. Jua mimi nakupenda wewe.
Unajua mke wangu, mimi kinachonipa mashaka, mathalan ningekuwa mimi, eh?
Ndo nipo na mwanamke muda wote, tupo pamoja, tumeenda sijui wapi vichakani, kijiji kizima hiki kinajua mimi nina ukaribu na mwanamke.
Bwana mume wangu, acha huo wivu wako bwana. Yaani huo unachoona mimi kwako ni wivu. Kiukweli, kunifanyia wivu ni haki yako, lakini Mawazo sio wa kumfanyia wivu wewe hata dakika moja. Alafu kitu kingine, mbona sisi tunakaa muda wote kumjadili Mawazo, Mawazo, Mawazo? Kwa nini hatuwezi kujadili maisha yetu mume wangu? Mimi yaani naomba tuwe na amani. Mawazo mimi hawezi kuwa mtu wangu wala hawezi kuvunja mahusiano yetu. Hivi ujue mimi nakupenda sana mume wangu. Sikia mume wangu, nikwambie kitu. Unajua mimi saizi nishatamani kuwa mama. Yeah, natamani kuitwa mama. Pengine nikiwa na mtoto wangu mwenyewe nitakuwa nacheza naye, nitasahau kuwa na Mawazo. Pengine hicho mume wangu unaweza ukawa na furaha zaidi. Mimi nimechoka haya maneno maneno kila siku hapa nyumbani.
Sasa kama shida ni mtoto, mimi nikwambie sasa, ile mikao yako unaopendaga wewe ile hatupati mtoto.
Fatuma mpenzi wangu, mbona sasa hivi naona dalili la penzi letu kupotea kabisa? Kwa nini?
Anayepoteza mimi au wewe ndio unayepoteza penzi?
Feti, ukisema hivyo mimi unanionea. Kwa sababu wewe ndiye sasa hivi nikikuita hauji mpenzi wangu. Nikikutumia ujumbe njoo hautekelezi. Kila ninachofanya juu yako wewe unanipuuzia.
Unataka kujua ni kwa nini? Ni kwa sababu wewe sasa hivi umeanzisha mahusiano mapya na Nahodha. Hiyo ndio sababu na hakuna kingine.
Fatuma mpenzi wangu, cha kwanza mimi nakuomba ujiamini juu yangu na ujiamini kwenye penzi letu. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kuchukua nafasi hii kwako. Nahodha ni rafiki yangu tu na atabaki kuwa rafiki yangu. Kwanza ni mtu ambaye mimi nikikutana naye ndo nazungumza naye. Labda nimetoka nyumbani naenda sehemu fulani, kukutana naye ndo nazungumza naye, labda ana shida fulani. Lakini wewe una nafasi ya kuja nyumbani kwangu muda wowote na una nafasi ya kuja kuhoji kama mimi nipo na Nahodha, njoo hoji unafanya nini na huyu nani yako.
Hivyo mwenyewe kwanza ushangai, kijiji kizima wanakujua wewe na Nahodha mna mahusiano. Alafu naambia mimi nikuamini. Hivi kama mimi ndo ningekuwa nafanya hivyo wewe namchukua yule mwanaume wake ndo anakuwa unavodai wewe ni rafiki. Wewe ungeridhia mimi niwe na rafiki na mume wa mtu? Ungeridhia mimi nimpe nafasi mume wa mtu kuliko mtu wangu wa moyoni? Au unaongea tu kwa sababu unaona ni wewe na mimi ni mimi? Mawazo, mapenzi hayawi hivyo. Na mapenzi siku zote ni watu wawili. Akiingia mtoto tu hakuna mapenzi.
Fatuma, huo ni wivu wa kijinga. Tena ni wivu uliopitiliza. Haiwezekani wewe unaniona mimi na Nahodha tu, tena tunazungumza, unaanza kupata hisia za Nahodha anaweza kuchukua nafasi yako. Anawezaje kuchukua nafasi yako?
Kwa hiyo ni wivu wa kijinga eh? Ni wivu wa kijinga eh? Hivi mimi ndo niwe na yule bwana yule mume wake yule Nahodha, wewe utajisikiaje? Utasema ni wivu wa kijinga? Sasa labda nikwambie kitu Mawazo. Kama unataka nikupende kama zamani, naomba achane na Nahodha. La sivyo, mimi nitakuwa sina nafasi na wewe tena.
Inawezekana vipi mtu unaona tu jambo, unaona watu wanazungumza, unaanza kufikiria mbali. Watu wanazungumza kidogo, wewe ushafikiria wale ni mapenzi pale wanazungumza, wale pale wanazungumza swala la kwenda guest, ni vitu ambavyo havina mwanzo wala mwisho. Huyu mwanamke sasa anapoelekea.
Mama.
Poa, habari yako?
Safi, mzima.
Ah, salama. Yaani afadhali ulivyokuja. Unaelekea hivi?
Nenda hapo kijiji cha tatu kwa shangazi Kanite.
Ah, nashukuru sana nilivyokuona. Maana kichwani mwangu nilikuwa nakuwazia sana.
Unaniwaza?
Ah, sasa samani. Jambo ambalo linaniumiza sana kuhusu Hoza na Mawazo.
Umefanya nini tena?
Nadhani unaelewa fika huu uvumi uliokuwepo hapa kijijini.
Nafahamu pia Chris.
Sasa kitu ambacho kinachonitia hofu Mume wake Hoza alikuja hapa shambani akaongea maneno mengi sana na maneno yenye vitisho ndani yake. Kiukweli maneno yale yameniogopesha sana.
Hakufanya chochote kibaya.
Hakufanya kibaya kwa sababu sikumuitikia chochote kile. Na yote aliyokuwa anaongea na wala hakukosea, yuko sahihi, kwa sababu mke wa mtu huwa anauma sana.
Ni kweli unachosema Chris. Mi pia sipendezwi na haya maneno wanaosema kijiji kizima kila ninapopita. Mi ni rafiki yake Nahoza, naumia. Wanatutia aibu.
Na hiko haswa ndo ambacho ninachokitaka tusaidiane. Jambo ambalo nataka tusaidiane, naomba uongee na Hoza akae mbali na Mawazo, na mimi pia nitakaa na Mawazo, nitaongea naye akae mbali na yule binti, kwa sababu kitu kinachonipa hofu, Mawazo atafanya kitu kibaya sana na yule mume wake Hoza.
Hakuna shida kwenye hilo, tuko pamoja. Mi nitaongea naye.
Kwa upande wangu mimi nadhani nitafanya jinsi unavyoumia wewe ndio na mimi kidonda kabisa kibichi, afu kinaendelea kutoneshwa tena.
Ngoja mi niende.
Sawa, ila angalia unavyopita, maana panateleza sana.
Hamna shida.
Aya, na mimi nipo hapa naangalia angalia mazao yangu kwanza.
Fatuma huyo? Hey. Na nini? Mbona unaonekana una hasira sana? Mimi nimekusimamisha nikusalimie. Mambo.
Mambo yangu yanakuhusu nini? Sema shida yako.
Nitaka tu nikuulize kama hapa unapotoka, mimi na hakika huku huna tabia ya kwenda huku. Utakuwa ulienda kuonana na Mawazo. Yupo? Au kashaondoka?
Hivi wewe mama, wewe mtu mzima usiokuwa na haya wala hujui vibaya. Wewe si mke wa mtu wewe. Wewe si una mume wako? Ina maana mume wako hakutoshelezi? Kutwa mawazo, kutwa mawazo. Unampenda sana eh?
Fatuma, kitu ambacho ukijui wewe. Mawazo mimi na rafiki yangu tangu utotoni. Umenielewa? Kwa hiyo sina naye kitu kingine chochote kile. Hebu kuwa na amani basi.
Eti ngenge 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 ngenge. Kama urafiki ulikuwa utotoni, sasa hivi kifua chako kimejaa na yeye ndevu zimetawala. Kwa hiyo naomba niachie mpenzi wangu. Jishikilie. Hivi huoni haya? Huna hata aibu wewe. Unashindwa muda huu kukalisha makalio yako, ukakaa ukampikia mume wako chakula akala.
Yaani mimi sidhani kama Mawazo nina kitu naye chochote zaidi ya kusaidiana. Ni yake ana shida anisaidie mimi nimsaidie yeye. Hamna kitu kingine. Hebu kuwa na amani. Ninachokwambia kitabaki kuwa hivyo. Mawazo sina naye kitu kingine chochote.
Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Mimi ndo niwe ni wewe. Nimeolewa. Alafu nitoke nije kukuchukulia bwanako. Unajisikiaje yani mfano? Kumchukua mtu wa mtu unajisikiaje? Hebu kuwa na haya mtoto wa kike. Jishikilie. Kaa ulipowekwa. Na kuomba umpe heshima ule mwanaume wako na sio kumdhalilisha kama unavyofanya. Naomba niachie mpenzi wangu. Sitaki kumfuatilie. Na kama ukiendelea kumfuatilia, nahodha na kuheshimu. Kwa hiyo naomba alinde heshima yangu. Sitaki maneno na wewe, mshamba mkubwa. Au mume wako akuridhishe bwana mng'ang'ania mume wa mtu. Mpuuzi wewe.
Haki ya Mungu, hii kali. Kiukweli nitashindwa kuwaaminisha watu wote wakanielewa. Lakini sina namna.
Yaani bora nilivyokukuta we mbaba. Bora kabisa. Anapo nilikuwa nishachanganyikiwa naenda kukutafutia.
Bora nimekuta hapa nyumbani kwako.
Haya, karibu.
We baba, naomba ongea na mke wako. Masiara na bwanangu sitaki. Mazoea na mpenzi wangu sitaki. Hivi yule dada ana shida gani? Eh? Kwa nini unashindwa kukaa na mke wako kumwambia tabia za kuchukua mabwana za watu wewe uzipendi? Unakaa unamwangalia mwanamke ambaye ana tabia za kipumbavu kama zile.
Wewe binti, kwa hiyo umekuja nyumbani kwangu kunitukana. Unakuja kunidhalilisha nyumbani kwangu, si ndio? Mimi hivi nyinyi watu wa kijiji hiki mpoje? Kwa nini mkiona mtu ametulia na mkewe mnakuwa mnapenda sana kuongea maneno ya kishenzi shenzi, maneno ya kimbea mbea? Kwa sababu gani? Eh?
Wewe toka unijue mimi. Nishaye kuja kukuletea neno lolote? Nishaye kuja kufuata kuambia kitu chochote? Ninavyozungumza hivi basi nina hakika na iko kitu. Ila kama unaona mimi ni mwongo, basi twende mguu wako mguu wangu nikupeleke hapo alipo.
Wewe binti wewe. Kama utakuwa unaniongopea, kama utakuwa unanidanganya, nakwambia nitakacho kufanya kijiji kizima hiki, wataniona mimi sifai, wataniona mimi nyoko, na watajiuliza hivi huyu kufinya manywele imekuwaje? Mimi habari zako za kijinga sitaki bwana. Usije ukasubutu kunisumbua. Sio, umenielewa?
Sio nifanye mimi, umfanye mke wako aniachie bwana wangu tuondoke.
Twende, changamka sasa, unatembeaje hivi?
Naoza. Unajua sikutaka kuamini siku ile mwanaume mzima ananisimamisha pale ananiambia eti oh, wewe unatembea na Nahoza, sijui na nini mume wake atanifanyeje? Kweli mwanaume?
Nani Chris?
Chris?
Sikia nikwambie kitu Mawazo. Sio Chris peke yake. Karibia watu wote hapa kijijini wanasema kwamba mimi na wewe ni tuna mahusiano. Yaani kama hujui ndo yani wewe tu, lakini ndo hivyo kila unapopita. Yaani hadi yule rafiki yangu yule wa kike aniamini hata kidogo, nikimwambia mimi Mawazo rafiki yangu hataki kukubali. Anachokiamini kwamba mimi na wewe ni wapenzi.
Kwa hiyo watu inamaanisha ndani wanashindwa kukaa wapike wale washibe, wanakaa wanatuangalia sisi. Wanajua tulikotoka. Mimi kichwa nishangaza, Chris ni mwanaume. Yaani mwanaume mzima unashindwa kuwa na kaba. Kama yaani anakuwa kama mwanamke anakurupuka, ndugu yangu utakufa, sijui na nini.
Wewe Mawazo wewe. Yaani nikwambie yule sio rafiki, yule ni mnafiki. Kwa sababu ukimwona rafiki anapenda kukupeleza mambo yako kiasi hichi. Mimi wewe hujamwambia kwamba mimi ni rafiki yako. Kama yeye, shida ya nini sasa? Yaani maneno maneno kila siku. Nikukumbushe kitu. Unakumbukaga muda ule tukiwa shule ya msingi, ulianguka ukavunja mguu ukajifanya umezimia.
Unajua ilikuwa ni aibu kwa sababu ile yani pale unadondoka mbele ya wanawake. Sasa utafanyeje?
Kumbe ulizuga.
Sasa utafanyeje wewe?
Baadaye ukaniambia nilizuga. Nilizuga yani kiukweli nilitoka nilicheka nikaenda kwa mama Mawazo kaambia mama, Mawazo hajaumia. Oya nini? Kazuga, yani kajifanya sijui kazimia si kitu gani.
Sio kuongea naye, mimi nakwenda kukuonyesha, nakwenda kumpiga.
Subiri, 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 subiri.
Haiwezekani. Kwa nini unanidhalilisha kama hivi?
Subiri, subiri kwanza, subiri kwanza, kusikia. Nisikilize. Naomba kaa chini na mwanamke wako, ongea naye. Na hiyo unaotaka kwenda kulifanya wewe ni kitu ambacho unataka kusababisha mimi matatizo. Unaweza ukaenda ukaua pale ukaniachia mimi kesi. Kwa hiyo naomba tuende kwa mwenyekiti, twende. Twende kwa mwenyekiti, achana naye.
Nishapeleka umbea muda mrefu nilitoka darasani na kimbia hivi.
Nyumbani
kwa mama.
Mbona sasa bi mkubwa mimi aliniigizia tu mimi niko mama, mama mko. Mama. Kwa vitu kuna dika napewa misosi, napewa misosi, napewa misosi ya kutosha. Kumbe wewe ushamsanua.
Wewe usiku unoga kula.
Wewe naye Wewe naye rafiki yangu umezidi.
Mawazo. Mimi mwenzio nafurahi sana kwa. Yaani wewe rafiki yangu, wewe rafiki yangu. Yaani sio siri nikaa na wewe mimi na enjoy sana. Sema tu ndio hivyo yani kwa sababu mimi nishaolewa na wewe ndio hivyo na mtu yani mambo yanakuwa mengi lakini ndio hivyo. Mimi sidhani kama naweza nikakupotezea wewe, sidhani.
Mwenyekiti, mimi nimekuja nakuja kukuambia muda wowote kuanzia sasa hivi, haki ya Mungu nakwambia mimi naweza nikaua mtu. Mimi nitakuja kumuua huyu kijana. Hawezi kunifanyia vitu vya kijinga kama hivi mimi. Ananichukuliaje mimi?
Bwana Manywele, kwanza karibuni kwanza. Karibuni sana tafadhali. Njoo keti, ukae tuzungumze. Manywele, kuna nini kimetokea? Mbona mimi sielewi? Kuna nini eti cheupe? Kuna nini?
Sikiliza nikwambie.
Nimemshuhudia mwenyewe kwa macho yangu bondeni kule karibu na kisimani. Mawazo amekaa na mke wangu kichakani.
Mawazo.
Mimi nitakuja kuua, nitakuja kufanya kitu kibaya. Mimi nakwambia nitakuja kumzuru.
Huyu Mawazo ana shida sana. Mawazo aendelea kunifanya amini watu wafupi wana shida kwenye akili zao. Sasa nikwambie bwana Manywele, hebu tumia hekima. Wewe Manywele, wewe ni ndugu yangu. Umeshakuja hapa kwa mwenyekiti wako wa kijiji, kwa kiongozi wako. Unapokuwa hapa uko mazingira ya serikalini. Kwa tafadhali tumia hekima, tumia busara. Usiende kumuua yule kijana kwa sababu mwanamke. Ukimuua ukamuumiza, kesho utakuwa kwenye kundi gani?
Mimi nina hekima. Hivi nikuulize mwenyekiti, laiti wewe nivue viatu nilivyovaa mimi nikuveshe wewe, hivi vitakutosha eh? Yaani mtu achukue mkeo awe anatembea naye anatamba naye hapa kijijini, wewe utaridhika?
Siwezi kujisikia vizuri. Swala mke wangu siwezi kujisikia vizuri. Siwezi kujisikia vizuri.
Sasa kamwambie Mawazo, mwambie Mawazo aachane na mke wangu, la sivyo nitafanya kama nilivyowafanya wale wa kule. Ajui kwa nini mimi nafuga nywele, ajui kwa nini mimi nafuga ndevu. Hivyo anajua sababu yangu mimi, anajua background yangu mimi.
Bwana Manywele, mimi nakujua vizuri sana. Bwana Manywele, mimi najua historia yako. Historia yako ngumu sana Manywele. Historia yako jina Manywele hujalipata hivi hivi baba. Historia yako ngumu. Mimi najua sasa hivi umeamua kutulia. Umeamua kuwa mstaarabu, umeamua kuwa Muislamu Manywele. Tafadhali Uislamu wako, udini wako ushikilie hivyo hivyo. Usilifanye baya, usilipize baya kwa ubaya. Yule mke wako, najua maumivu ya mke yalivyo, najua maumivu unayoyapata. Tafadhali bwana, hususani kwa mke wako kama yule ambaye rangi adimu hapa kijijini kwetu, najua uchungu uliokuwa nao. Kwa mimi nikuombe bwana Manywele, tumia hekima, tumia busara, kwa sababu umekuja kwangu, liache kwangu, mimi nitalifanyia kazi. Yule kijana namjua vizuri. Sasa basi mimi nitalifanyia kazi vizuri na utakuwa na amani. Tafadhali Manywele, chonde chonde baba, hala hala mzee wangu, tafadhali bwana.
Hamshukuru sana huyu binti. Bila huyu binti mimi sasa hivi na uhakika tunazungumza mengine, ningekuwa nimeshamuua yule. Haki ya Mungu tena nakwambia, ningekuwa nimeshafanya mauaji. Lakini kwa busara za huyu binti, kwa sababu namheshimu, ndio maana umeona nimefika hapa. Ila mwambie huu mziki anaochokoza mwingine hauwezi. Huu moto wa tipa, mimi nakwambia hauzimiki hata kwa mvua. Huu ameuwasha. Mwambie, mwambie akae mbali na mke wangu, la sivyo huu mguu uliofika hapa ndio mara ya mwanzo na mwisho. Hautoniona tena na kuja kuzungumzia jambo hili mwenyekiti.
Yule kijana amelikoroga kama nywele, amelikoroga. Huyu Manywele mimi namjua siku nyingi sana. Huyu Manywele historia yake ni mbaya sana. Manywele kabla ya kuja kwenye hiki kijiji alikuwa anakija kijiji kule, kijiji cha pili kabisa kule. Sijui umenielewa. Kile kijiji cha mbali amekuja kwa sababu matukio yake. Hata ameanza, mwambie huyo mpenzi wako. Hebu kwanza kaa hapa. Hivi wewe Mawazo si mchumba wako yule?
Ni kweli ni mtu wangu na nimejaribu kuongea naye mara nyingi sana, yani sana zaidi ya sana, ila hataki hata kunielewa. Kila nikiongea naye anielewi. Hata nilivyokuwa narudi nilikutana na yule dada, akawa ananiuliza kuhusu Mawazo. Nilimkataza kaa mbali na bwana wangu, lakini hakutaka hata kunisikiliza. Ndio nikaamua kwenda kumchukua huyu baba aje kumuona mke wake tabia anazozifanya.
Huyu Mawazo atakuwa na matatizo makubwa sana. Lazima uendelee kukaa naye, usichoke kuzungumza naye. Yule Manywele sio mtu wa kawaida. Yule Manywele sio alivyo mweusi, ndivyo alivyo na moyo wake, roho yake nyeusi, yule nywele zake nyeusi, ngozi yake nyeusi, ndevu zake nyeusi, kila kitu kwake ni cheusi, mpaka roho yake nyeusi. Ana roho mbaya baba yule. Wakati mwingine nafikiria moyo wake ulivyo, muda mwingine tutana hata macho kwa macho, mimi na mwenyekiti wangu, lakini namuogopa kiasi ambacho nasema ile jidubwasha lakini binya lile, mimi natokea wapi? Natetemeka kwa sababu yule Manywele amefanya matukio mengi sana kwenye vijiji vingine. Ameingia kwenye kijiji hiki akiwa na makosa mengi sana. Kwa mwambie Mawazo aishi vizuri na wake za watu, lakini kingine hata yule mwanamke pia hana adabu. Yule mwanamke pia ana shida. Kwa nini una mume wako uendee kwenda kwa wanaume wengine kwa sababu gani? Ndio shida ya wanawake weupe. Shida ya wanawake weupe ndio shida hiyo tu.
Vile ambavyo Mungu amewajalia rangi zenu kuwa nyeupe na mpaka mioyo yenu imekuwa meupe kwa kila mwanaume. Hili ni tatizo. Mimi nikuahidi nitazungumza naye.
Nimekuelewa ndio. Kwa nilikuwa naomba uongee nao sana. Yaani sana zaidi ya sana, kwa sababu yule baba nilivyomuona tu pale alivyoona ile tukio, yaani alikuwa anataka kufanya kitu kibaya, ndio nikaamua kumzuia.
Namjua yule baba, namjua vizuri. Yule sishangai. Lakini naendelea kuahidi, mimi nitazungumza na Mawazo, nitazungumza na yule baba, nitazungumza na mke wake pia. Kwa pamoja na watanielewa tu. Kupitia cheo changu watanielewa na wataniheshimu.
Mamangu, yaani wiki yote nimeenda shambani nikajua labda nitavikuta viazi, lakini kumbe wameniibia vyote.
We, kina nani hiyo tena walioingia kwenye shamba lako? Yaani nakwambia sasa hivi kuna vijana wale wanaekaa maskani wasiotaka kilimo, wasiotaka kulima miraba. Wale ndio kazi yao kuingia mashamba ya watu kuiba viazi, kuiba miogo. Mwanangu, sasa hivi usikae kizembe. Shamba nenda asubuhi, nenda na jioni.
Sasa si watatufilisi, sisi tunaenda kupata wapi pesa ya kununua mahitaji mengine?
Yaani wewe acha. Yaani vijana wa sasa hivi hawakitaki kilimo.
Wenyewe. Odi odi.
Karibu, tuko huku baba.
Ehe. We mama umeshindwa kumkanya mwanao, si ndio manake?
Mbona mara ya kwanza mimi nilikaa na niliongea naye akanambia sawa mama, nimekuelewa. Nitafuata hayo unayoniagiza mamangu. Nini tena kimeendelea?
Kwa hiyo vile ndio umeongea naye vile. Nakwambia ukweli. Hapa nimetoka kwa mwenyekiti. Nimekuja kwa kwe. Nimemshuhudia mwanao kwa macho yangu akiwa na mke wangu. Siwezi kuvumilia tena. Sasa yeye kama anajua huku, mimi najua huku. Mimi ndo nishakwambia. Na siwezi kuendelea tena kukaa kimya kwa sababu nimeshazungumza mara nyingi na wewe mama mtu, nimekufuata, hutaki kumuelewesha mwanao. Sasa ngoja sisi walimwengu tumfundishe mwanao.
Basi mwanangu, wala haina haja hapa ya kujaza watu. Mimi cha msingi atakuja mwanangu, mimi nitakaa nitaongea naye. Sidhani kama hilo tena atalirudia tena babangu.
Hilo sio kwa ajili yangu mimi. Hilo sio kwa ajili ya kwangu mimi. Ila mimi sasa hivi nakwenda kwenye vitendo. Si muogopi mtu yoyote kwa sababu nimeshatoa taarifa sehemu zote. Sasa na mimi ndo naingia vitani kupambana naye.
Shemeji, usi kama mamako lakini.
Kelele. Pumbavu wewe. Tena sitaki mtu aingilie kwenye jambo langu mimi. Wewe unainua mdomo kuongea nami. Wewe kama nani? Eh? Wewe nani? Wewe unajua uchungu wa mke? Wewe unajua mimi mke wangu nimetoka naye wapi? Alafu unakuja kutetea ujinga. Na wewe mama, nini nimeshaongea na wewe? Nimemaliza. Pumbavu.
Mawazo mwanangu, leo nimekuleta hapa. Hichi ninachoenda kukuambia mwanangu kikae kwenye akili yako. Umeona ile eneo hili lote mpaka kule ni eneo la baba yako, lakini kipindi anaumwa nililitoa eneo hili kuliweka rahani ya shilingi 40,000. Babake mwenyekiti wetu wa sasa ndio aliyenipa kwa kuniwekea zamana kati ya nyumba, nichague kati ya nyumba au shamba. Kwa akili yangu nikaona afadhali nichague shamba kwa sababu nyumba ni eneo ambalo naishi. Nilijitahidi babako kuhakikisha anapata uhai, lakini Mungu akawa akampenda zaidi. Babako akafariki. Baada ya kufariki babako, nikahangaika kupata hizo 40,000, nikazipeleka kwa babake mwenyekiti. Akanambia, mama, hapana, sio 40,000 tena, hela yangu mimi ni ya uzalishaji. Muda iliyokaa kwako imezaa na kuwa sasa hivi kuwa 200,000 taslimu. Baada ya kumpelekea hiyo 200,000, alibadilika tena, akasema kulingana na hela ilivyokaa kwako sio 200,000, ni 2,000,000. Mwanangu, hakika sehemu hii sasa inaenda kupotea.
Maana naona tayari imepimwa, tayari inaenda kumilikishwa. Mawazo mwanangu, hii ni amali yako ambayo baba yako alikuwekea. Hii ni mali yako ambayo kwako na familia yako. Mungu wangu, dhuluma.
Pole sana mamangu. Pole sana. Pole sana. Kwa sababu nipo na nimelijua hili. Ninaamini mama, eneo hili lote lote hili litarudi kwetu.
Sasa nakwambiaje? Chagua kitu kimoja. Aiza kuwa na mimi mumeo ama kwenda kwa huyo Mawazo wako. Mimi nimeshashindwa, nimechoka, kwa kifupi mimi nimenawa.
Hivi mume wangu, tangu jana usiku neno ni moja. Kila muda unaongelea hicho hicho. Mpaka saa hizi mambo ndo hayo hayo. Kipi usichokimaliza wewe? Eh? Mawazo, Mawazo. Nimekwambia hivi, Mawazo sina naye chochote. Mawazo ni rafiki yangu. Mbona kutoki mdomoni wewe?
Nimekwambia chagua moja. Sio unakaa unanipandishia pandishia sauti alafu wewe mwanamke wewe, mwanamke wewe. Nitakufanya kitu kibaya mimi. Usinichukulie poa.
Pia usipende kunitishia tishia. Kikubwa ni hivi, mimi hapa sio mjinga mmoja kwenye watu 1000. Mimi ni mjanja mmoja kwenye watu 100. Kama wewe unataka kumfanyia Mawazo kitu kibaya, utajuta.
Ah. Kwa hiyo unamtetea Mawazo? Anakuuliza unamtetea?
Ndio, namtetea.
Safi sana. Vizuri sana, nimefurahi. Watu wote wote hapa kijijini hapo wote watafunga mdomo. Wewe mimi unijui vizuri wewe. Unijui vizuri. Na hujui kwa kusema mimi nani?
Sasa
Yaani wewe hujui ukaya kanyaga Mawazo. Mimi nakwambia nalamba mchanga yani. Mawazo kaya kanyaga. Mawazo na kutangazia vita. Tukikutana ama zako ama zangu. Haiwezekani aniletee mimi vitu vya kijinga. Alafu ati mke wangu unamtetea. Yaani unaenda kumtetea bwanako mbele yangu.
Sikia nikwambie kitu. Unataka kujua nitakujuza. Umeelewa eh? Kama paka afugwi na bachela. Habari ndo hiyo. Habari ndo hiyo.
Sasa basi wewe ndio umeshatangaza vita.
Pasipokuwa na chakula paka hakai.
Basi sasa ndo utaona kwa kusema hapo patakuwa pana chakula ama mimi ndo bachela.
Mimi ndo nitakuwa kwanza kusimamisha wewe mahakamani. Umeelewa? Ndio. Si umeshatangaza vita na kila mtu anakusikia. Kijiji kizima unakaa unabwatuka. Mawazo, Mawazo. Sio mtu wangu nikwambieje? Nivue nguo ndo usikie.
Mimi najua ninachokifanya.
Wewe mtu mzima usiojua haya wala vibaya, uso umekuparama kama jua la kiyama. Kaa hapo bishana na jua.
Na wewe Mawazo, popote ulipo, ama zako ama zangu, ndo utanijua kama mimi kufinya manywele. Mjinga mmoja wewe.
Mawazo, Mawazo, Mawazo. Ina maana huyu hajaamka mpaka saa hizi? Mbona hata ndani hayupo? Sasa huyu atakuwa ameenda wapi? Ina maana tangu alivyoniaga jana jioni hajarudi. Na hata kama ingetoka asubuhi ni lazima ingenigongea tu kunisalimia. Huyu atakuwa hakurudi. Hayupo.
Karibu mama.
Asante sana Nahoza mwanangu.
Mbona unalia?
Mawazo sijamuona tangu jana.
Mama bwana, sasa jana tu leo ndo uanze kulalamika hivi kweli?
Nauza mwanangu, Mawazo ana kawaida ya kuondoka bila kujua wapi amekwenda.
Sikia nikwambie kitu mama. Mawazo ni mtu mzima yule. Mimi naamini kaenda tu kwenye vibarua mama.
Mawazo ana tabia hiyo. Kokote anakokwenda Mawazo lazima niambie, mama mimi natoka, mama. Mama mimi niko kwa fulani. Ana rafiki yake yule Chris. Nimekwenda huko ananiambia tangu jana naye hajamuona.
Lakini hata mimi pia mama sijamuona kutoa jana. Sikia mama, nikwambie kitu. Naamini kabisa Mawazo hawezi kwenda mbali na wewe, anakupenda. Mawazo rafiki yangu, uko wapi? Mama atarudi nyumbani bwana, acha kuwa na mawazo mama. Usimwekee mtoto, usilie sasa.
Mawazo, umeondoka bila kuniaga baba. Uko wapi Mawazo wangu? Tegemeo langu Mawazo, uko wapi baba yangu Mawazo?
Chris, na maana huko kote mlikotokea mjamuona tena?
Yaani tumeenda kila sehemu Oza. Kila sehemu. Vipi kichaka kile cha pale umekiangalia?
Chris, huko kote mimi nimezunguka kote. Nimeenda hadi kule chini sijamuona. Najiuliza, mbona ana tabia hii Mawazo jamani, ameenda wapi?
Uko wapi Mawazo? Mbona watuchanganya, watuumiza kichwa Mawazo? Unajua Mawazo anazidi kutuumiza kichwa.
Kwa sababu utaamini mama jana alikuja nyumbani akiwa hana furaha hata kidogo, kwa sababu ananiamini mimi kuja kuniulizia Mawazo umemuona.
Mawazo rafiki yangu. Basi kama kuna sehemu upo, toka basi, mbona tupa hivi Mawazo?
Yaani sijui nikwambieje. Nikamwambia mama mimi sijamuona Mawazo leo siku ya pili. Mawazo uko wapi rafiki yangu? Hajui tu alivyoniacha kwenye mazingira magumu. Yaani sina raha kiukweli. Sijala, sijanywa, sijafanya kitu chochote tangu jana. Mawazo amefanya kitu kibaya sana. Lakini pia hichi kijiji ni kidogo sana. Kama Mawazo angekuwa hapa kijiji tulivyozunguka watu wote sisi tungemuona.
Yaani ninavyokuambia nimeenda kila sehemu. Shambani kule hayupo, kisimani hayupo, yani Mawazo, Mawazo, Mawazo.
Kiukweli mimi nimepoteza nuru. Yaani sijui nisemeje yani. Na Mawazo hana hii tabia. Yaani hana hii tabia kabisa kutoka mbali na nyumbani, kwa sababu Mawazo anajua mama yake yeye ndo furaha yake. Kwani ameondoka sehemu leo siku ya tatu hataki kurudi.
Kule shambani kule kote hayupo, kisimani hayupo, kule juu hayupo, kwenye kile jirani ya kichaka cha uwanja mpira kote hayupo.
Unajua mimi mara ya kwanza alipokuja mama nyumbani nilifikiria huko na wewe pengine mmeenda kijiji cha pili kwenye kibarua. Mawazo anakosea. Mbona amfanyia hivi?
Yaani mmekaa hapa baada ya kujua tufanye nini, tuondoke, tupite wapi, tuzungukie wapi, mmekaa mnaongea ongea maneno hata hayana maana wala nini. Eh? Kama wewe mama kakufuata nyumbani, mimi inanihusu nini? Au unaongelea ili tufaidike nini? Unakaa unajivunia tu kwa kuwa Mawazo sio ni rafiki yako sio na nini? Unakaa unajiliza kishenzi shenzi tu na kipumbavu pumbavu. Kinachotakiwa hapa ni kuangalia tupite wapi, tuzunguke wapi, tumuone Mawazo. Na sio kujivunia vunia upuuzi kama huo. Tuondokeni.
Tuondokeni. Twendeni huko. Twendeni waini basi.
Asante baba.
Karibu sana mama.
Asante.
Mbona hai hai?
Habari za saa hizi babangu?
Salama sana. Habari za huko za utokako na wewe?
Mwanangu Mawazo baba. Tangu mara ya mwisho nilivyomuona juzi jioni mpaka saa hizi sijamuona.
I say. Hasa mama atakuwa amekwenda wapi?
Sijui. Maana nilijaliwa kwenda kwa rafiki yake yule Kilisi akaniambia hajamuona. Nikaenda kwa Naoza ambaye ndio rafiki yake mkubwa, naye akaniambia hajamuona. Nimetoka hapo nikaenda kule anakofanya shughuli zake za kilimo, naye akaniambia hawajamuona. Yaani baba kokote anakokwenda lazima aniage kwamba mama, mimi natoka na naelekea sehemu fulani.
I say, kwanza mama pole sana. Na mimi siamini kama kuna shida yote itakayo kumkuta Mawazo. Yawezekana tu kama kijana labda kuna mambo ya hapa na pale ambayo jana labda sehemu kalowea huko kidogo, lakini atarudi, wala usipate shaka yoyote. Lakini kwa sababu umekuja kwangu na umeleta kwangu, basi mimi nitalibeba ipasavyo. Acha nimalize shughuli za hapa kidogo nyumbani hapa, kisha nitakwenda serikali ya kijiji kutoa taarifa, lakini pia nitazungumza na baadhi ya wahusika kama wagambo na kadhalika, ili tuone namna gani ambavyo wanaweza kumtafuta. Kama kuna upotevu wa aina yoyote, basi itapatikana, na kama kuna shida aina yoyote pia itajulikana, wala usipate shaka yoyote, lakini siamini kama kuna hiyo shida.
Sawa baba, lakini naomba ulipe umuhimu, maana tangu juzi sijapata chochote, sijala, nahangaika babangu huku na kule. Naomba babangu ulifanyie uzito hili jambo, nijue mwanangu ameenda wapi baba.
Wala mama usijali, mimi jambo hili nalibeba kama la kwangu, na kwa vile Mawazo ni kijana mwenzetu hapa kijijini, ni kijana ambaye hana shida na mtu yoyote, basi mimi nitalisimamia hilo swala na nakuahidi Mawazo atarudi mama. Na kama kulikuwa kuna shida yoyote tungekuwa tushajua. Sijui umenielewa? Hivyo mama, nakuomba wewe nenda kapumzike, ukatulize mawazo yako, nenda ukale mama yangu. Mawazo atapatikana kwa sababu lishafika kwangu, basi kuwa na amani ya moyo. Sawa mama?
Ay baba, asante sana baba.
Nenda kapumzike mama yangu. Pumzika tu, kuwa na amani kabisa.
Mamazo! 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 Mamazo mwanao! Mwanao, mwanao. Mwanao kapatikana huko.
Mwanangu amefanyaje?
Wapi? Huku, twende huku. Huku twende. Twende huku.
Mawazo mwanangu. Mawazo! Mwanangu umeondoka asubuhi au jioni sijui. Ukuniaga Mawazo. Ukuniaga babangu. Mawazo wangu wewe. Mawazo. Mwanangu sikujua kesho yako Mawazo. Baba Mawazo.
Umefurahi sasa? Umefurahi sasa?
Mke wangu, unazungumza kitu gani? Mbona mimi sielewi?
Ni kweli hautonielewa kwa sababu ulishatangaza vita na hiki kijiji, watu wakasikia kwamba lazima umuue Mawazo. Mume wangu, Mawazo hakuwahi kuwa mpenzi wangu mimi. Mawazo mimi ni kaka yangu. Ulifikiria hata mama yake Mungu.
Mke wangu, kwanza sio unazungumza hapa kwa sauti kwa sababu hiyo ni kesi mke wangu.
Mume wangu ni mtu mbaya sana. Mawazo hajakukosea kitu chochote. Kwa nini umemfanyia hivi?
Mke wangu, hebu nisikilize kwa makini.
Kwa nini? Sitakusikia chochote kile. Nakuchukia. Ninakuchukia leo, kesho, hata kesho kutwa yangu.
Mimi Mawazo, swala la Mawazo kabisa tulishalizungumza mke wangu.
Mume wangu. Ni kweli.
Sijafanya chochote mimi.
Nimejieleza mara ngapi mimi? Nimejieleza mara ngapi? Mungu, umekosea. Usikakatisha uhai wake.
Sijafanya mimi mke wangu.
Hajakukosea kitu. Mhurumie basi hata babake, ataishi vipi? Mume wangu ni mbaya sana. Ninakuchukia mimi. Kwa nini umemuua kakaangu mimi? Kwa nini umemuua Mawazo? Kwa nini kwa mbaya hivi? Kwa nini?
Mwanangu, Mawazo baba, Mawazo, amka babangu, amka, amka Mawazo, njoo baba, njoo mwanangu, njoo Mawazo, Mawazo njoo, njoo mwanangu. Ukuniaga kwa nini? Ukuniaga kwa nini? Ukuniambia Mawazo, ukuniambia kesho yako mwanangu.
Mwenyekiti, kilichonileta hapa nataka kujua kuhusu ile eneo ambalo unaliuza. Ni la kwako?
Eneo la kwangu ndo maana nimelikata. Kama lingekuwa sio la kwangu nisingeweza kulikata. Nakata kitu cha kwangu. Kwani kuna shida?
Mwenyekiti, wewe una uhakika gani kama ile eneo ni la kwako?
Sasa nimeshakwambia eneo la kwangu. Unaeleza swala la uhakika. Uhakika wa nini? Eneo la kwangu ndo maana nimelikata. Unaniambia swala la uhakika mimi? Sasa natafuta uhakika wa nini? Wewe kijana una matatizo wewe. Una matatizo. Unanitia shaka na akili yako. Eneo la kwangu unasema unakuja kuniamulia? Kwa nisikate eneo langu?
Mimi nikujulishe tu kwamba lile eneo sio la kwako. Kwa sababu lile eneo kabla lilikuwa ni la mzazi wangu mimi. Baba yako amelichukua kwa nguvu sana. Na limepelekea umauti wa baba yangu mzazi.
Sikiza nikwambie bwana Mawazo. Swala la baba yangu na baba yako, maongezi yao, biashara zao, uadui wao, urafiki wao, mimi nihusu wala haikuhusu. Nachojua ile eneo la kwangu mimi.
Ninachotaka kusema ni kwamba hilo zoezi usitishe. Cha kwanza, cha pili, ufanye utaratibu wa kunirudishia mali yangu.
Unapozungumza na mimi, je, unazungumza na mwenyekiti wa kijiji chako? Unazungumza na rais wa kijiji chako?
Ninachotaka mimi usitishe hilo zoezi la kuuza lile eneo, cha kwanza. Cha pili, ufanye utaratibu wa kunirudishia mali yangu tu.
Nachojua eneo la kwangu, baba yangu amenirithisha, ndio naishi nalo. Kama ingekuwa eneo la kwenu nimekuja muda mrefu sana kudai. Alafu nikwambia una matatizo sana wewe. Mawazo na matatizo, Mawazo. Mawazo hauko sawa kiakili. Mawazo una shida kwenye utifu wako wa ubongo. Kwa sababu gani? Kwanza hivi unajua kwamba na taarifa zako mbaya kuhusu hapa kijijini? Watu wamekuja kulalamika kwamba unatembea na wake za watu.
Mwenyekiti, sikiliza.
Utembea na wake za watu wewe?
Sikiliza mwenyekiti. Kilichonileta hapa ni mali. Ungekuwa umeletewa hizo lawama ungenitafuta. Kwa nini hujaniita? Wewe ushakuja kuniita mimi kuniuliza kuhusu masuala ya mke wa mtu?
Macho yako hayo yananitazama, mimi pia naweza kutazama. Unanitazama na kutazama. Unanitazama na kutazama. Endelea. Nitazame hivyo hivyo na mimi nakutazama. Si una adabu wewe?
Mwenyekiti, eneo lile utarudisha.
Nitafanyaje?
Utarudisha.
Nitarudisha? Nitarudisha? Nitarudisha. Huyu kijana yule, huyu dawa yake ni moja, atanisumbua sana hapa. Huyu lazima nimuue. Bila kumuua huyu, nitanyang'anywa hizi mali na nitaonekana cheo changu sio kitu. Nampiga namuua, namchoma hata kisu. Sijamchoma kisu, nampiga tena gongo. Au namroga. Afe. Nampiga dawa, nampiga dawa, nampiga dawa, nampiga dawa.
Namua mbavu kabisa. Ana faida afe.
Ukuniaga, kwa nini ukuniaga? Kwa nini ukuniambia Mawazo? Ukuniambia kesho yako mwanangu. Kwa nini ukuniambia?